Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya kesho tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 20 ni mchezo utakaokutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Namungo FC katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utaanza majira ya saa 1 usiku. Yes, ni mchezo ambao timu nyingi zitauangazia kwa jicho pevu kabisa. Ukiangalia upande wa Simba Sports Club, wao wanaangalia mechi hiyo kama mechi ambayo wanawaombea watani zao waweze kupoteza, na wengineo kadha wa kadha wanaweza kuwa wanaiombea timu moja au nyingine kulingana na nafasi iliyopo. Wanaopambana na Namungo wanaweza kuwa wanaiombea Yanga ipate point 3, lakini pia wanaopambana na Yanga wanaweza kuwa wanaiombea Yanga, wanaweza kuwa wanaiombea Namungo iweze kupata point 3 ili kupunguza gap. Nadhani hilo jambo huwa linatokea. Unakuta anayepambania nafasi kati ya yeye na Namungo anamuombea aliyeko mbele zaidi aweze kupata ushindi, lakini anayepambana na Yanga anaiombea Namungo ipate matokeo ili apunguze gap. Na ukiangalia Yanga hadi sasa wamecheza michezo 19 bila ya kupata kichapo cha aina yoyote. Yaani ndani ya michezo 19 wamedraw michezo mitatu, wameshinda michezo 16. Jumla ya pointi wana jumla ya pointi 51, wakifuatiwa na watani zao wa jadi upande wa Simba ambao wana jumla ya pointi 41. Simba wao wakiwa wameambulia vichapo viwili katika michezo 19 ambayo wamecheza. Kesho Yanga yuko dimbani. Miongoni mwa michezo ambayo Yanga Sports Club walitabiriwa kwamba unaweza ukawa ni mchezo utakao hapa machozi, yani mchezo wa kupoteza, basi na Namungo ilikuwepo. Tuliona wanahitaji KMC, Yanga wakapata matokeo, wakahitaji Azam, Yanga ikapata matokeo. Sasa ni zamu ya Namungo, miongoni mwa timu ambazo zilitabiriwa kuweza kupata matokeo mbele ya Yanga. Sio tu kutabiriwa, ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya Yanga wanapata draw. Ukiangalia raundi za mwanzo kabisa Yanga wamedraw na Namungo, draw ambayo iliweza kuzua mambo mengi na wengine wakadai Yanga alistahili asiondoke na point kwa sababu penalty waliokuja kuipata Yanga iliyofanya wanasawazisha mwishoni ilikuwa ina warakini. Lakini Namungo kesho anaenda kucheza tena na timu ya Yanga, na Yanga hawana rekodi kubwa kupata matokeo mbele ya Namungo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tumeshuhudia michezo mingi Yanga na Namungo wana draw katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, siku ya kesho Yanga watauvunja mwiko huo au Namungo atauendeleza uteja wa kuondoka na pointi 1 au pointi 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa? Basi moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema msemaji wa timu ya Yanga Haji Sunday Manara kuelekea mchezo huo, akizungumzia kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Anasema hivi: tunawaita Jumamosi hii kwa Mkapa kushuhudia game ya kibabe baina ya mabingwa mara 28 wa taifa lako dhidi ya Namungo FC. Anasema mara 28, anamaanisha msimu tayari kombe washachukua. Usisahau Yanga ameshachukua mara 27. Huu utakuwa ni msimu wa 28 kama watakuwa wametoa kombe hilo. Sasa nakwambia kwamba mabingwa mara 28 wa taifa lako wanaenda kucheza dhidi ya Namungo. Ndiyo, ni mabingwa wa 28 au kuna koro linaamini bado katika kukariri? Kwamba ndiyo ni mabingwa mara 28 au kuna kolo, akimaanisha mashabiki wa Simba, linaamini bado katika kukariri. Is the matter of time. Ubingwa huu Yanga inauchukua mapema tu insha Allah. Yes, tukutane weekend hii kifua mbele na kahawa njoni nazo kwenye chupa. Tuje kuwapa starehe ya football. Tuje kuona show ya kifunde kutoka kwa wachezaji wakubwa. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara kuelekea mchezo huo Yanga dhidi ya Namungo. Kwa takwimu nilizokuambia, pressure zilizopo, utabiri uliokuwepo kwamba Yanga katika mchezo dhidi ya Namungo anaweza akapoteza au asiondoke na point 3, yani wakagawana point moja moja. Utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.